Ni hatumo sana kwenye mitandao, lakini tuko vizuri sana kichwani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuombe umwambie mama atembee kifua mbele, na kama anataka kupima aache kusoma mitandao, afanye ziara za kanda ya Ziwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kila mbunge utakayemsimamisha hapa kwa kipindi cha muda mfupi, miezi 6 aliyoingia mama madarakani, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hakuna mbunge, hata mimi wa vijijini leo mwenzenu nina lami kilomita 3, mkandarasi yuko Nzega pale, yeye anawaboke hapa sasa twapande kaka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hakuna mbunge ambaye hana pesa zaidi ya bilioni 5 kwa kipindi cha miezi 6. Au mtu anatubandika mitandaoni, sisi hatumpendi Mama Samia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hata swala la kutumbua, mimi sina kasiri, atumbue. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nilikuwa mbunge kipindi cha Mheshimiwa hayati mwenda zake. Hiki kipindi cha miezi 6 tulikuwa tunasoma watumbuliwa 9,000. Sasa nyie mna 300 halafu hapa anapiga kelele tumbua. Nimemwona mama ameanza kuwa mnyonge. Mama, mnakuwaje? Mnatuangusha machifu, sisi sio waoga. Tumekupa jina la Chifu Hangaya, piga kazi. Najua juzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, niruhusu tu nitoe mfano mmoja. Najua juzi mama ametumbua mkuu wa mkoa wa Shinyanga, nikaona mitandao imetetemaa. Sasa naomba nikukumbushe Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi Wasukuma tulikuwa tunategemea pamba, pamba zao limekufa, tukaanza kulima dengu. Miezi 2 iliyopita malori zaidi ya 60 yalishikwa Shinyanga na mkuu wa mkoa. Watu wakalalamika kwa wabunge, tukaenda kukaa na waziri wa kilimo, akapiga simu mbele yetu, mkuu wa mkoa amekataa. Watu tukashauri twende mahakamani, ikaokoka oda ya mahakama, mkuu wa mkoa amekataa. Nikaanza kusoma mitandao, anasema mama, tumbue hii ni jipu. Sasa mkuu wa mkoa hiyo ndo bidhaa sukuma wake, kwani nduru zinalimwa na watu wa Dar es Salaam? Alikuwa anafikiri Wasukuma tumbua yeye, hata Mbara amekuja hapo, mambo yaende vizuri. Wala mama sio mnyonge. Kuielewa serikali inachukua mwaka mmoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utanivumilia mimi ninayezungumza ndani ya mwaka mmoja Mheshimiwa Magufuli, na mimi wanachama wanajua Magufuli ndo ameniingiza kwenye siasa, na mimi nilikuwa mpande wake hapa, mnafahamu vizuri. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimechezea roka mara saba kwa sababu nilikuwa simuelewi. Sasa hii transfer, mama piga kazi. Watu wakitumbuliwa, mama hata akienda Marekani, sisi mabarabara yanalimwa. Unazungumza Chato bilioni 11, unazungumza Mbowe bilioni 6, ukienda Bukoba bilioni 7, ukienda utaoletwa mwinuka leo mnungu wa kande wako. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuombe sana umshauri mama, hakuna mradi hata mmoja wa mkoa wa Geita uliosimama. Unaona hizo picha mkuu wetu wa mkoa ameweka hapa, hiyo ni ishara tosha, mambo yanaenda vizuri. President nare nolote na masala kutoka na gereza tunamsubiri mama kwa hamu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukuhakikishie sisi tuna rais mmoja anaitwa Samia Suluhu Hassan. Hawa wote walikuwa maneno mdomoni, hatumpendi mama. Naomba nyoshe mkono hapa ambaye hampendi mama. Tuone makumi hai. Samia oye! Nyosha mkono kwa Mama Samia, wala sisi wanachama tunampenda mama. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tembeeni kifua mbele na serikali yenu. Sisi wasaidizi wenu kama wabunge tunawaelewa na wananchi wetu tunawaelewa, na msizani tumezidiwa mitandaoni, tunasubiria muda tu. Ikitokea leo Waziri Mkuu mmesoma taarifa sahihi ya Uviko 19, tukajua takwimu vizuri, mruhusu mikutano. Mimi siona hapa maneno yanayomsumbua mama, mbona yuko vizuri? Ngoja tumuonyeshe trela ya kesho kutwa tutakavyojaa, au sio?